Ni Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 4 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV, tuziangazie zile habari zote kubwa ambazo zimejitokeza katika magazeti ya leo. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Chongolo atema cheche jijini Dar es Salaam, lakini viongozi waonywa kuhusu udini na ukabila. Habari zipo katika ukurasa wa 4. Serikali yajithatiti kutokomeza uzembe, lakini TASAF yatakiwa kuwasilisha TAKUKURU idadi ya miradi. Serikali ya vifunda vyama vya wafanyakazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Waziri Mkuu Pakistan aondolewa madarakani, ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti hili kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti hili bure ukipakua application ya Times Majira. Katika gazeti Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema kikao maalum cha NEC ya CCM mawaziri chaja. Lakini Shaka asema CCM itaendelea kuwa imara, naye Majaliwa aanika utekelezaji wa miradi 9 ya kimkakati. Bandari da yazidi kuandika historia. Habari nyingine hapa inasema Chongolo akemea wanaopanga safu, na mashindano ya Quran yaongeza fursa ibada. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Jamvi la habari, mafanikio ya serikali ni mafanikio ya CCM. Haya ni maneno kutoka kwa Kinana. Lakini wizara ya elimu ya wanoa wanasheria watambue mikataba ya kisheria. Habari zote zipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mawaziri watathmini uchumi vikao vya CCM. Ukurasa wa pili. Wabunge wataka mikopo ya vijana ielekezwe kilimo. Habari pia katika ukurasa wa pili. Lakini askofu ahimiza viongozi kumsaidia rais. Habari inaendelea katika ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Habari Leo. Nipashe mwanga wa jamii, Kinana akemea viongozi wanaotaka kutukuzwa, asema kazi nzuri ndiyo inayotukuzwa, kuanza ziara mikoani. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Ripoti ya CAG kuumbua vigogo, lakini madarasa 12 ya Uviko 19 yapasuliwa vioo. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii. Katika gazeti Mwananchi Tanzania, mawaziri mtegoni ugumu wa maisha. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na watatu. Lakini Aga Khan yajenga kituo cha saratani da, na TUCTA inaonyoshea kidole sekta binafsi. Habari inaendelea pia katika ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Na endelea katika ukurasa wa michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Yanga njia nyeupe mbio za ubingwa, lakini Abdul Sauko wa Yanga afariki dunia. Uhuru kweli daima, kilichoibana Simba hiki hapa, lakini Serengeti Girls yavuta makinda lukuki Bukoba. Hizi habari kutoka katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Mwanaspoti katika michezo na burudani, habari kuu inasema kama vipi njooni, Diarra ipeleka Yanga nusu fainali ASFC, na Pablo awazuga Orlando Simba ikibanwa Moshi. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Simba yaisafishia njia ya ubingwa Yanga, lakini Yanga yatinga nusu fainali FA. Na serikali ya zipa neno timu za madola. Na katika upande wa burudani, Lulu Diva aomba mashabiki kumvumilia. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na ukijipatia nakala hizo basi utaweza kusoma habari zote hizo kwa undani zaidi. Jamvi la habari katika kurasa za michezo na burudani, Waziri Mchengerwa asema watoto wenye usonji wana haki kama watoto wengine. Nimalize na gazeti Uhuru kweli daima, kilichoibana Simba hiki hapa, lakini Serengeti Girls yavuta makinda lukuki Bukoba. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Mtazamaji, nikukumbushe tena unaweza kupakua application ya Times Majira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Usisahau pia kufuatilia katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na YouTube ya Times Majira TV, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na aliyerusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga.